Mtazamaji wa Kasako, tupo hapa kwa Papa Cedric ambapo kunafanyika press conference ambapo media nyingi zimekutana hapa, wanakuja kutangaza Arc-en-Ciel kwamba watakuwa na tamasha kubwa ambayo itakayofanyika kwenye ukumbi wa Amazon OE. Tarehe watakwenda kuzitoa na viingilio watazungumza hapa. Kwa hiyo tupatie kwanza muda kidogo tu, usiwahi kung'atuka mbele ya TV yako. Kwa hiyo ngoja nipeleke vinasa sauti hivi hapa, watazungumza kila kitu, tarehe, siku, muda, viingilio, kila kitu. Haya, twende.
Karibuni sana media ambazo zimepata fursa ya kuwepo hapa. Ya mbele ya vipaza sauti vyenu ni La Pulga au CEO wa bendi ya Arc-en-Ciel, nikiwa na kamati nzima, lakini pia nikiwa na wanamuziki kabisa walioshamiri na machipukizi wapya Dickson pamoja na timu nzima, nikiwa na msimamizi wa media na management ambaye ndo Cedric Ombeni hapa mbele yenu. Kisheria yeye ndo anapasha kwanza kufanya utangulizi, lakini msanii pia au wasanii watakuwa hapa kwa ajili ya kujibu maswali kutoka kwenu media. Kwa hiyo kabla ya yote niseme kwanza karibu bwana msimamizi.
Ndio media, na shukuruni sana kuona mmefika, na hapa ni maandalizi makubwa, na isitoshe tumelala muda mrefu, na baada ya kukaa muda mrefu tukakaa tukafikiria tufanyeje, na muda ulivyofika ilibidi tuamke na tuamshe, tukaomba tuwasiliane na nyinyi kama media ili tuangalie tunafanyaje. Na hapa OE tutakuwa tarehe 20 mwezi huu wa 6 2025 Amazon pale tukutane na pasikose mtu. Mimi naamini pale tutawafanyia kitu cha maana. Karibuni, na zaidi ya ile tunataka tupromote, sababu vijana wetu hawa wamelala sana kuhusiana na swala la bolingo, maana wengi walikaa wanapiga playback, ndio hatukatai hesabu zote kazi, kaa tunaangalia na hii, je, kazi inalala? Hapana, tunaamusha sisi. Asanteni.
Ya, basi nafikiri mmemsikia mtangulizi alivyosema. Wapo kwenye kamati ya maandalizi na ni msimamizi wa kamati ya maandalizi, wengine wapo nje kidogo kwa ajili tu ya kukamilisha baadhi ya vitu vidogo vidogo kama muonekano na nini. Baadaye nafikiri atarejea kwa ajili ya kuambieni bei. Bei itakuwa inasindikizwa na nini. Tunafanya show yetu ya kwanza ni kwa ajili ya tusema tufurahi na jamii inayotuzunguka. Tumepata malalamiko kutoka kwenye media nyingi sana, kwa nini kazi ya mziki wa Arc-en-Ciel imelala na Etoile du Matin imelala. Wapo vijana tu wadogo wadogo ambao wamekuja kwa staili mpya, staili sijui za Bongo Flava na Afrobeat sijui na nini na mapiano. Lakini ndiyo maana nimeona kuna umuhimu wa kuwaita ninyi media ili niweze kuelezea mziki maana yake nini. Na imefikia hatua naanza kuona mimi kama gwiji wa mziki hapa kambini kwamba tumeanza kudanganyana. Mziki ambao unapigwa leo na unavuma leo umeenda kweli, unatangazwa na nyie media, lakini ndani yake kunakuwa hakuna mziki ulio halisi. Hata katika dunia hii ya leo tunaona wasanii wakubwa wanafanya live ya vitu ambavyo wamevifanya studio, wamekusanya watu maelfu ya mamia kwa ajili ya kuweza kuprove kile ambacho waga wanaimba kwenye studio. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kupokea maswali, kujibu maswali yote, lakini baadaye Dickson yupo hapa, ataelezea naye kazi yake, ataelezea naye amejipangaje kwa ajili ya tarehe 20 ambayo itakuwa ni Ijumaa ijayo hapo Amazon. Tutakuwa na wageni kama vile Bijou Mboma atakuwepo, Arc-en-Ciel itakuwa imesindikizwa na Patient Pati Mulu, tutakuwa na Ali Reke Naturel, tutakuwa na Elidinho de Mauzo. Kwa hiyo tutakuwa na mambo mpya kadha wa kadha, bila kumsahau nani, Dickson atamuelezea. Kuna msanii mwingine wa kipekee
Sahau DJ mkubwa, DJ wetu mkubwa.
ambaye atakuwa hapa, lakini pia upande wa Arc-en-Ciel msimamizi wa playlist yupo hapa Captain. Captain nafikiri baadaye atakuwa na mawili matatu.
Kwa hiyo sana tunasubiri ni maswali kutoka kwenu, maana mlitamani kupata wasaa kama na huu, na ndio tumewapa nafasi. Karibuni.
Je tiens aussi à remercier aussi votre présence, ça fait que nous puissions aussi continuer avec d'autres choses. C'est pour dire que à tous mes fans que Dickson aussi est invité là. Nakozala wana tokobeta ba mwa miziki biso tozala Congolais, faut que toloba na monoko na bino na biso, mes excuses. Je suis congolais, je resterai toujours congolais. Parce que même si je suis à l'étranger, c'est pour dire qu'il faut que la culture aussi congolaise soit toujours épanouie par-ci par-là. Parce que c'est la musique congolaise qui fait bouger tout le monde. Ça va très très bien. Nawapenda sana, ni kusema kwamba na mimi nashukuru sana kupata invitation ya kaka yangu. Huyu ni kaka yangu na mimi nitakuwa pale mwe mnyamu siki français ndio nilikuwa naongea vile. Tunakuwa kumsoutenir kaka yetu ku show. Show itakuwa ya butamu sana. Juu mnazoea kweli ma playback ambayo tunazoea, lakini sisi tunapiga hata live. Yaani sisi kila kitu itakuwa hapo, piano, drum, guitar, yo donc instrument yote itakuwepo. Na tutakuwa na mtu mwingine ambaye na yeye alihusika pale vile, anaitwa Muna Mama Mabrandi, nadhani mnamuelewa vizuri, naye atakuwepo. Ila tamiomba tu mukuye mutusaidie, mukuye tumusaidie kaka yetu. Support yenu ni ya muhimu sana kwa kazi ya muziki. Juu kazi ya muziki haiwezi kwenda bila support yenu. Na ndio maana na milomba mukuye massivement. Tutakuwa pale on 1 panaitwa Amazon. Mki comprendre mo Amazon ni forêt moja mkubwa ambayo inatusaidia dunia mzima leo kuwa na afya nzuri ni kupitia hiyo forêt. Lakini sisi tutarudisha hiyo nini, hiyo atmosphère pale kwa Amazon. Mutasikia bintu, mutasikia changement. Parce que mimi siwezi kumwacha kaka yangu kazi endelee vibaya, hapana. Mukuye mutusikie, mwa musikia yake Kiswahili mutasikia muziki ya français, mwa musikia yake français mutasikia muziki ya Lingala, na mwa musikia yake Lingala mutasikia muziki ya Kiswahili. Ya nous sommes des allophones, c'est que vous nous appelez ici les c'est Wenyabilongo.
Banya Bilongo.
Banyabilongo. En français, on nous appelle les allophones. On est là, nous allons faire toujours l'exception. Parce que c'est l'exception qui confirme la règle. C'est la raison pour laquelle je m'appelle pour Dick de Dick, l'homme qui ne craint pas la mort, sauf la mort de Dieu Dicksonique. Mukuye, si tunaongeaka sana. Si mnayo Banyabilongo tunaongeaka sana. Vraiment, mutatusikia, tutaongea ku microbe ya mingi sana ile siku live. Tuna milomba mukuye massivement. Banasema kila kitu ni kia bule, huko biere ya bule pale vile, chakula iko ya ofele pale vile, mukuye tu. We kuya tu, usikule hata kupale. We kuya tu na tumbo yako ikue tu wazi vike pale utashiba, tutakesha. Tata enza lesili. Tunakuwa kumusupporter kaka yetu, tunakuwa kumletea soutien yetu pour que kazi iende vizuri. Na bapenda sana, je dis et je vous remercie, je dis ciao.
Okay.
Karibuni kwa maswali ya media.
Media mko karibu kwa maswali.
Okay, asante. Tulitaka tujue utaratibu utakuwaje, show itaanza saa ngapi au concert itaanza saa ngapi hadi kumalizika saa ngapi? Alafu viingilio bado havijatajwa, maana wengi wanasubiri masuala ya viingilio.
Ndio unauliza pazuri. Show yenyewe kulingana na utaratibu tulivyoongea na mshikaji kule, show yenyewe tunatakiwa tuanze mida ya saa 1 usiku. Saa 1 usiku unalipa shilingi 5,000 yako, ukiwepo pale una haki ya igo moja au maji ya chupa moja au Pepsi moja, maana hatuwezi tukapangiliana kiafya na kiutaratibu, sababu kuna wengine hawatumii pale maji moja au igo moja au Pepsi moja, ndo ilivyofikia hivyo. Maana pale unalipa shilingi 5,000 yako tu, lakini tunaomba tusaidianeni ili tusivunje taratibu, uaminifu uwepo na heshima iwepo. Hatutaki kule tukuje tukokeseane adabu. Ndo mi naomba hicho.
Okay, asante. Itaanza asubuhi mpaka majogoo.
Yaani tukianza saa 1 usiku mpaka majogoo.
Swala la ulinzi upoje?
Swala la ulinzi kule tutakamilisha na muhusika.
Maana
Si ni wageni kule, inabidi tukamilishe na muhusika. Muhusika ndo sisi ni wageni, yule ndo mwenyeji wetu. Si ni wageni.
Sawa. Papa Tozo walisema kwamba show itakuwa nzuri sana, itakuwa na mabadiliko. Tungetaka tujue kwa hizi ambazo waga tunazizoea hapa, ambazo waga zinapigwa na hii ambayo mtakwenda kuiacha tarehe 20, itakuwa na utofauti gani na hizi zingine show?
Ya, asante sana. Mabadiliko ni kwamba upande wetu sisi ni muda mrefu hamjaona live band kwanza. Na kipindi ambapo live band ilikuwa haipo, kumekuwa na vijana wadogo wadogo ambao wameibuka, wameweza kusambaza kazi zao za studio na zinatanda sana, wanaimba lugha ya asili. Ni sawa, tunawapongeza, big up sana kwao na wamepata visibility nyingi, lakini Kongo ni kubwa na Kongo ina makabila mengi. Tukisema twende Kongo au tutangaze mziki wa Kongo kwa kutangaza lugha, Kongo ina lugha 4 za taifa ambazo ukiimba zile lugha unaweza kutangaza pia Kongo. Kwa mfano, unapoimba Kiswahili cha kwetu Kongo, ile ambayo inaitwa Swahili bora, hapo unakuwa unaitangaza Kongo kimataifa. Kongo to the world, ni ikiwa na maana hiyo. Ukiimba Kifaransa utakuwa unaenda unaitangaza Kongo pia to the world. Ukiimba Lingala, kama vile tuna wasanii wetu, magwiji wetu wakubwa zaidi, kina Fally Ipupa, kina Koffi Olomide, kina Ferre Gola, wanatangaza katika lugha ya Lingala kwa sababu ni lugha ya taifa. Unapoimba Lingala unajulikana we ni Mkongomani. Kongo inakwenda katika dunia. Kwa hiyo kusema kwamba tuweze kuitangaza Kongo katika lugha ya Kibembe au katika lugha ya Kifulero au katika lugha ya Kishi, sijui Kinyindu, Kisonge, Kihemba, Kibangubangu, hapo tutakuwa tujitendee haki, kwa sababu zaidi ya lugha 450 wewe unazungumzia huku wa huku hata kuelewa, lakini ukizungumza Kiswahili angalau atakupata. Ukizungumza Lingala presque Kongo mzima itakupata. Ukizungumza Chiluba watakupata, Kikongo watakupata. Ukizungumza Kifaransa watakupata Wakongomani. Kwa hiyo niseme tu katika kutangaza mziki wa Kongo, kama kweli hawa vijana wanaweza wana nia ya kutangaza mziki wetu kimataifa, watumie lugha zetu za taifa ambazo zilikutaniwa toka enzi za miamba ya kina Franco, kina Rochereau Tabu Ley, kina Papa Wemba, waliweza kujaza masale za France, Japon, Belgique, Allemagne, Bruxelles na kadhalika. Umeona? Japokuwa tutabadili stylish, kwa mfano tunaweza tukapiga mapiano, tukapiga bongo flavor, tukapiga coupé décalé, tukapiga mutuashi, tukapiga rumba, lakini tuangalie ni lugha gani tunaweza tukatangaza nayo nchi yetu, kwa sababu tunafanya mziki hapa ni kama wakimbizi. Asante sana. Kwa hiyo siku hiyo watu watakuwa, kila mtu atakuja na aporo yake. Zile nyimbo ambazo mnapenda, zile za live band za kukopi zitakuwepo, nyimbo zangu za kazi zitakuwepo. Nimefungua media yangu na lebo yangu na kazi zangu, nimeanza kufanya official audio baada ya show hapa na mzunguko. Baada ya mzunguko, maana nikimalizana na Amazon nitashuka Molokai. Nikimaliza Molokai nitarudia D1 pale kwa Biloko. Nikitoka kwa Biloko nitashuka Mukade. Nikitoka Mukade taangalia utaratibu wa kuwasiliana na makazi juu ya kuingia pale Youth Center tena. Umeona? Kwa hiyo niwakaribishe sana, tumekuja na stylish mpya, tunataka tuwape ladha ya mziki, washabiki wa mziki na wapenzi wa mziki, ladha mpya na mziki ambao utakuwa na ukweli ndani yake. Asante sana.
Okay, asante. Kwa jinsi ninavyotazama ukumbi ule wa Amazon, msito ule, ukumbi kama vile ni mdogo, na jinsi mlivyozungumza hapo kwamba vitu vitakuwa vipya, watu natakiwa wafike kweli kweli. Ikiwa wamezidi ukumbi, ni hatua ipi ambayo nitakayochukua?
Ya, asante sana. Nafikiri maandalizi ni makubwa na tumeprevoir sana. Tumeweza kufanya uangalivu au angalisho. Tutakapoona kwamba idadi yetu imekamilika, ili kusije kuwa maafa na vurugu, tutastop. Ndiyo maana ni vizuri sana kufika saa 1 na kujichukulia tiketi yako mapema, kwa sababu sio mara ya kwanza watu wanamuona La Pulga on stage, wanamfahamu R1, K2, B3, A3, S, D, O1, P1, wanajua K1, kambi nzima ya Nyarugusu wanajua La Pulga ni nini na La Pulga ni nani na atakapodema pale atafanya nini. Yapo. Kwa hiyo kwa usalama zaidi, tutakapoona kwamba idadi yetu sisi imekamilika, Nimeingilia jibu ambao kiongozi ndo alitakiwa ajibu. Nafikiri kwa kushirikiana na mkurugenzi wa Amazon wana idadi ambao wameestimate, ikikamilika mapema basi wale wengine watatusubiri Molokai.
Onyo kali ni ipi ambayo mmeitoa kwa wale ambao watakaokwenda pale kutazama burudani? Labda kuna vitu vingine, unajua kileo kikitumiwa zaidi sana watu kama vile wamechanganyikiwa kidogo. Ni onyo ipi ambayo mmekwenda kuitoa nyinyi kama vile Arc en Ciel?
Ya, asante. Ni kwamba usalama upo wa kudumu. Polisi center 2 ambayo inasimamia ule upande itakuwepo pale kwa ajili ya usalama pamoja na sungusungu. Hivyo basi ukilewa kwa vurugu, kesho utajikuta uko lock up na itakukosti, kwa sababu kuingia ni bure, kutoka itakukosti. Ni bora ukalipa shilingi 5,000 ukasherekea, utakapoona umelewa, toka taratibu nenda kapumzike. Ukianzisha vurugu, we kesho ni wa lock up na kuna faini zinakusubiri. Kwa hiyo lewa kistaarabu.
Na kingine ningekuongeza hapo, ameuliza vizuri mtangazaji. Unajua pale, unajua sehemu zote za starehe huwaga hapakosi kelele, na zaidi ya ile, unajua mtu unavoleta fujo ina maana ulizamiria. Anyway, unaweza ukawa ulitaka wewe au kutaka au ulisukumwa na mtu, lakini tuambie jamii kwamba fujo hazitakiwi, kelele hazitakiwi. Ukiona mimi mziki umenizidi, bora ni sepe zangu, itakuwa muhimu na kulikoni matatizo haja kute baadaye, bora ukaenda ukapumzika, sababu sisi tunaenda mpaka kuche, ndo mwisho.
Okay. Hapa kwetu kuna kasumba ya watu kutoheshimu muda kwa wasanii kuingia pale. Nakuta watazamaji wanakuwa tayari wamekwisha fika pale. Wao wanafika mapema, lakini nyinyi mnakuwa kama vile mmechelewa kidogo. Na hiyo wagi inaleta kelele kwa watazamaji. Hapo mmejipangaje?
Hilo swala kiongozi, ngoja nikwambie jambo moja. Unajua sisi management huwaga tunatangulia kwanza kabla hata wasanii hawajafika. Tukutane media, tukae sehemu yetu ili tukae tujadili hapa tunafanyaje. Sababu media na nyinyi wa Mbeya, tusidanganyane. Nyinyi wa Mbeya, sababu hapa tunaongea hapa saizi sio siri. Tunaingia pale, tunakaa, tunaanza kazi. Muda wetu wa kazi ni saa 1. Tukutane mida ya kabla ya saa 1 ili tufanye kazi.
Na kingine kuongezea pale ni kwamba mwanamuziki ambaye anajua atafanya playback ndo huwaga anakuja kufanya hivyo. Mimi sijawahi kuimba playback na sitaimbaga playback kamwe. Kwa hiyo ninapozungumza saa 1 kwamba saa 1 mimi mwenyewe kwanza kama La Pulga nitakuwa nipo uwanjani. Wageni watakaofika mapema tutapanga ratiba yetu. Kama ni Dickson ataanza kuvuruga atavuruga, Kizo Boy atakuwepo atavuruga atavuruga, Sisco atakuwepo atavuruga atavuruga, Bijou Mboma atakuwepo akivuruga atavuruga watu. Kwa hiyo ratiba yetu inaendana. Sisi tunachojua kwamba mimi si ndo nimewaita. Kwa hiyo saa 1 ziangamia, ninaweza nikakesha mpaka asubuhi. Mimi peke tu navuruga watu nikishindikizana na timu yangu. Kwa hiyo ni wateja wetu kwamba hiyo ni Ijumaa, ni siku moja muhimu sana kwa yeye kufurahi na kuweza kusikia ladha halisi ya mziki. Wala msiwe na wasi.
Asante.
Kuna swali nyingine?
Nawashukuruni sana kwa kuweza kuitikia wito wetu. Mungu awabariki. Kasambazeni taarifa, tusaidieni kusambaza, kufanyia promo hichi kitu ndani ya siku hizi 5 ili siku ya 6 tuweze kujumuika pamoja na mashabiki wa mziki mzuri.
Ngoja nakupigia kurudi, bado nipo kwenye kikao.
Tuna imani mambo yatakuwa ni bam bam. Asanteni sana.
Asante sana.